Sawa sawa baby, nakupenda sana kweli.
Mm.
Nilikuwa naambia nisijali, lakini baadaye kaja upepo na msiba ambao
Tunafika baba. Usijali baba, tunafika. Sasa baba, una wasiwasi gani baba? Tunafika. Hodi hapa. Wewe mzee.
Naam, naam, naam.
Vipi?
Karibu, karibu, karibu.
Kwema kwema.
Kwema, kwema, kwema.
Na bana kijana wako bana anaumwa.
Nimesikia kijana wangu anaumwa kweli.
Bana anaumwa huko hoi babu.
La, kijana wangu jamani, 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 kijana wangu. Kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu.
Baba yuko hoi baba. Anaumwa.
Kila siku nilikuwa nakwambia kijana. Kijana wangu jamani, kijana wangu.
Anaumwa, anaumwa mzee.
Sasa unaona huyu kijana jamani, jamani, jamani. Kijana wangu, kijana. Jamani, kijana wangu, kijana. Kila siku jamani, nilikuwa nakwambia kijana wangu.
Yuko hoi.
Kijana wangu nilikuwa nakwambia. Sasa unaona haya sasa.
Bana kaa bana. Kaa hapa mkalisha hapa.
Unaona haya. Unaona haya kijana wangu. Kijana.
Unajua nini baba?
Naam, naam.
Huyu kijana huyu tatizo lake anapenda wanawake sana.
Naam, naam, naam. Yaani huyu kijana kila siku nilikuwa namwambia.
Hadi amejikuta anakuja kupata ugonjwa ambao hakutegemea.
Kila siku nilikuwa namwambia jamani, kijana wangu.
Na mimi mwenyewe alikuwa ananihadisia kwamba
Kwamba nilikuwa namwambia jamani, kijana wangu. Nilikuwa nakwambia wanawake kila siku wanawake, nikikwambia oa hutaki kuoa.
umeona bwana. Yaani ni hatari baba hapa.
Sasa unaona kijana wangu.
Yaani hapa
Kijana wangu mimi nilikuwa nakwambia kila siku.
salimika hapa.
Sasa unaona huu ugonjwa uliokupata huu.
Sasa mzee, labda cha kusaidia, labda hapo nikusaidie mawazo.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana mimi huyu kule nimetembea naye hospitali sana, lakini naona hali ni ile ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda cha msingi tu fanye utaratibu akaombewe.
Ndio. Yaani huyu kweli kijana wangu ndivyo kwa kweli itabidi iwe hivyo.
Umeona?
Ndio.
Akaombewe, maana hii hali mimi inanitisha.
Ndio. Yaani huyu kijana kwa kweli kila siku nilikuwa namwambia
Umeona? Inanitisha sana, yaani mimi mwenyewe hadi nakosa amani. Na nimehangaika naye sana huyu.
unaona.
Nimehangaika naye.
Itabidi tufanye hivyo bana kijana wangu.
Umeona? Maana alipofika kwangu tu, yani kazi yake ilikuwa ni wanawake tu.
Ndio. Ndio.
Nijaribu kumshauri, nikamwelekeza, ila hakunielewa.
Ndio.
Siku silali, umeona, nakosa amani.
Ndio.
Yaani yale unayoiona hivi, hata nyumbani ilikuwa hivi hivi kama mnavyomuona, hivi hivi.
Ndio. Yaani huyu kijana wangu kwa kweli kila siku nilikuwa namwambia.
Umeona? Sasa hapa ni hatari. Yaani mimi sielewi.
Sasa unaona unayonifanyia kijana wangu, nikikwambia oa hutaki kuoa.
Hivi mzee, una hata mbuzi tukauza angalau tupate hela.
Ndio. Bana, ngoja tutaitafuta bana, angalau nitauza angalau kale ka ng'ombe bana.
Eti
Ili angalau tuangalie kama naweza kupona bana.
haina jinsi.
Ndio.
Ni hatari.
Ndio.
Ni hatari sana.
Ndio, ndio.
Labda ngoja nikwambie kitu.
Aya, aya, aya.
Yaani mimi hata hapa sijielewi yani. Najua ni nini mzee?
Ndio.
Leo hospitali nimeenda naye.
Ndio.
Huduma tumepata.
Ndio.
Sasa vipimo tulivyopata, kijana wako anaugua ukimwi.
Ndio.
Kweli.
Umesemaje?
Anaugua ukimwi.
Umesemaje?
Kweli kabisa. Ndio ametuambia hivyo hivyo.
Kijana wangu. Kijana wangu. Nilikuwa namwambia kijana wangu. Sasa unaona hii hatari.
Acha ni hatari.
I say, kijana nilikuwa namwambia. Sasa unaona ametoka kule kijijini, amempiga mtu mimba, mtoto wa watu. Sasa amekuja huku tena unaniletea taarifa ya ukimwi. Anaumwa ukimwi.
Ndio hivyo.
Ukimwi?
Kweli mzee wangu.
Kijana wangu. Hapa atakufa.
Ni hatari. Meshabidi haina jinsi. Sasa tunafanyaje mzee wangu?
Haina shida.
Taarifa ndio hiyo uliopewa.
Haina shida. Nimeshaelewa. Haina shida.
Ndio hivyo mzee wangu.
Hiyo ndio hivyo kijana.
Ni hatari mzee wangu, acha.
Ndio. Kijana wangu kwa kweli, kijana wangu nilikuwa namwambia kwa kweli kijana wangu. Kijana wangu ni hatari kwa kweli.
Usijali, utapona kawaida. Utapona bro.
Kijana wangu kwa kweli ni hatari kijana wangu.
Kawaida, usijali, usikonde brother, utapona. Wala usihofu, utapona bro.
Sasa huo ugonjwa tena. Kijana wangu kwa kweli ni hatari.
Namsikitikia sana. Alikuwa rafiki yangu huyu.
Ndio.
Tulikuwa tunapendana sana tangia watoto wadogo mpaka hivi tumekuwa, ila sasa alivyokuwa amebadilika sana.
Ndio. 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 Ndio.
Amebadilika sana.
Yaani kijana wangu sasa kweli kuja kupana huyu.
Sasa mzee, mbona hujamshauri akaoa mapema huyu?
Huyu nilimshauri uwe mapema mapema kabisa.
Kwali patara.
Nilimshauri kweli. Sasa alikataa. Nikamwambia bwana, angalia rafiki zako wote walishaoa na wana watoto.
Unajua nini mzee wangu? Nikwambie kitu.
Ndio.
Wanawake sio dini.
Yaani ni hatari. Ni hatari jamani.
Hatari.
Kamuone kabisa. Rafiki yangu huyu. Hodi.
Karibu karibu karibu.
Hodi.
Karibu.
Mzee wangu.
Ndio.
Upo?
Tupo vijana wangu.
Hodi mpaka ndani.
Karibu karibu karibu. Karibu.
Shikamo kwanza.
Marhaba marhaba marhaba.
Babu.
Karibu karibu karibu. Tulishapoa.
Mjomba. Mjomba. Uko hivi mjomba?
Kijana wangu ndo huyu. Ndo huyu, kijana wangu ndo huyu jamani. Karibuni tu, karibuni tukae.
Mke pale.
Karibuni tukae hapa.
Mjomba wangu.
Yaani kwa kweli ni hatari. Kijana wangu ndo huyo jamani.
Mbona? Babu, nimesikia taarifa hata naumwa.
Jamani ndo hivyo.
Tangu lini?
Yaani
Haya, karibia mwezi.
Hapo nimepata nafuu.
Eh.
Mwezi umeisha.
Ila afadhali penyewe.
Yaani hapa nafuu kidogo hapo.
Afadhali napata afadhali.
mjomba, siku nyingi nasikia umehama kijiji.
Yaani huyu kijana ni hatari.
Nasikia tumekuja. Unaumwa nini mjomba wangu?
Ni hatari kwa kweli. Oh,
Mjomba.
yaani ni hatari, ni hatari.
Ni hatari.
Mke wangu namuona ndo ndio nakwambia huyu ndo mjomba wangu.
Nimemuona.
Umemwona? Mjomba wangu huyu.
Ni hatari kwa kweli. Yaani vijana wa sasa hivi
Matatizo haya.
Ndio kama hivyo.
ni hatari.
Yaani
Kila siku nilikuwa na mshauri
Yaani huyu alikuwa damu damu mimi na yeye huyu.
huyo shule.
Nisoma naye. Yaani kabisa, sio kama tunakuja kwako kutongoza.
Eh.
Huyu alikuwa ameenda safari. Nashangaa ametoka yuko hivi. Jamani, jamani rafiki yangu.
Na
Mjomba, mjomba.
huyu bwana.
acha rafiki yangu.
Nasikitika kuona hivi.
Matatizo haya rafiki yangu.
Yaani kwa kweli huyu
Acha.
Mjomba, kwa nini uko hivi mjomba?
kila siku nilikuwa na mshauri.
Acha.
Mjomba, nimekuwa nimekumisi mimi mjomba. Uko hivi tena?
Jamani, naam naam.
Babu, tutarudi.
Haina shida.
Haya.
Karibuni tena jamani.
Jamani.
Karibuni tena muwe mnakuja kutuona.
Kwa heri. Sawa.
Haya haya haya.
Haya.
Haya, sawa. Karibuni tena.
Wewe utakufa kivyako, utakufa kivyako. Mtu amekonda konda namna hiyo, mimi nisalimie mkono wangu wewe.
Kama wewe.
Baba, taifa zote ninazo. Ulivyoenda kijijini umekuja na ugonjwa wako.
Kwani mimi nipoje? Na mimi ni binadamu kama wewe.
Wewe unakuwa unapenda penda wasichana.
Hapana.
Taifa zote zako ninazo.
Usinitenge. Sasa hivyo.
Umeanza sasa. Neno la Mungu likushauri. Wako kwambia hivi wewe ulienda njia nyingine. Leo unaanza kuona. Taifa zako zote tunazo.
Hapana ndugu yangu, sio hivyo.
Wewe nenda kivyako.
Hapana. Hapana,
Huo ugonjwa ni wa kujitafutia, ni wa kujitafutia.
usinitenge.
Yaani mimi sitaki hata mkono wako.
Kwa utaki
Yaani mimi sitaki hata mkono wako. Unakwenda huko unakuja na ukimwi wako. Hao watu hao vijana wa sasa hivi bana. Bado tuokoke. Watu wengi wanajua kwenye wasichana. Kwenye nini? Watu tuviache. Mimi bana nimeokoka. Nimefanya nini? Ila bana.
Walikuonya kingali mapema hukusikia. Asiyesikia la mkuu kuvunjika guu. Sasa umeshavunjika.
Wangu. Hehe.
Ehe, we kijana wewe, ulikuwa mara sana, umekutana sasa, umerogi navo huko.
Tena.
Hehe. Utakoma mwaka huu. Ulikuwa unajishaua kimbelembele mwanaume wewe usiokuwa na haya. Ukimwona basi mwanamke macho juu. Sasa utakoma. Tazama ulivyokonda. Utafikiri yani mti uliokosa lishe. Mwanaume gani wewe? Sasa kwa taarifa yako, kijiji kizima kinajua.
tena rafiki yangu, vipi tena?
Sasa tutakuona mwaka huu. Utaenda wapi we mwanaume?
Tena tena sio hiyo.
Usiye na haya.
Muone kwanza.
Twende wapi?
Hey, tulikuwa tunakuja kwako kielele wewe.
Twende wapi?
Hebu jiangalie.
Mnapoenda
Tumefika hapa hapa.
Limekonda.
Tumefika.
Hilo. Utakoma mwaka huu baba.
Tumefika.
Upo.
Tunyenyue,
Tunyanyue kama una uwezo. Ulikuwa unajifanya mwanaume, sasa leo yamekufika.
tunyenyue. Mwanaume wa maana. Leo hii ndugu yangu umekutana.
Hilo. Hey, hebu licheki. Limekondeana.
Unadhani alili?
Hehe, halili, hebu liangalie kwanza. Hili linakula hili.
Wewe unataka lisho gani? Unataka mbolea, unataka nini?
Hehe. Hebu sema tukusaidie baba. Upo nyonyo. Ongea basi, mbona uongei?
Huna la kuongea.
Ulikuwa unajifanya unaongea sana.
Huna la kuongea. Huna la kuongea.
Sasa tutakuona baba, upo.
Huna la kuongea.
Hehe, hatuna cha kupita wala nini. Tumekufuata wewe mwana haramu wewe. Ulikuwa unajifanya wewe mwanaume kweli.
Eti na wewe una hela.
Sasa hivi ziko wapi?
Zile hela sasa.